Sasa tukawa tuko hivi, wanafanya hivi kwa sababu analeta hayo ya Kisikoli kwa sababu atufurushe kuvuruga kanisa ili tusipate nafasi ya kuomba. Maana anasema ya kwamba tunaweka watu wengi hapa, tunaficha wengi na wengine wanaweza kukaa mahali shababu. Wewe unafundika watu hapa tu, kwa nini mzee wewe? Sasa anatupiga vita, mwishowe ndio akatuboni juzi akaja akatubomolea haya. Hata tulikuwa tumepika pale, ilikuwa ni Ijumaa hiyo, ni siku ya maandalio, kwa sababu sisi kanisa letu kufikia Ijumaa basi tunajiandaa, tunapika, tunafanya kila kitu. Kufikia Jumamosi basi sisi tunala tu mpaka jua kuzama, ndo nasi tumemaliza hiyo nani sabato yetu itakuwa siku hiyo imeisha. Sasa hivi akaja akatubumburusha pale huyo polisi. Anasema we mama tokeni, tokeni kwanza nyinyi hapa, hata siko kwenu kwa sababu ni Kisikoli, wewe unaweka watu wengi tena unapika chakula kingi hiki, mnapata pesa wapi? Sasa maisha ya mtu wewe unaweza kuichunguza? Kwani sisi tuko na akili, watoto ni wakubwa, wanatafuta, wakifanya biashara zao, hatuwezi kununua na chakula cha kuwa tunaweza kula. Hata wale wageni ambao tuko nao wanaweza kutusaidia, maana tunasaidiana kwa sababu tuko pamoja, wageni wetu ambao kwamba tuko nao hapa. Sasa ikawa ni vurugo kwa sababu hayo yote yamefanyika. Kanisa ndilo ambalo linaambikana linafundisha watoto itikadi kali za kuwa sasa wao wanakufuru madini ya wenzi wao, ndio maana sasa na wafurushwe. Ndio sababu hiyo anaifanya hivyo, kwa sababu kutukataza. Hata saa hii huwezi kuenda kule, ni leo tu hivi ambavyo mlikuwa mko kule ndio tukaenda, lakini huwezi kuenda, kuko na vyoo kule. Wameangalia wakasema sasa kwanza mnafanya hatari kwa sababu watu ni wengi na ni wakati wa mvua, kipindupindu, nyinyi hapa mko wachafu, vyoo vyenu pia si vizuri, na vyoo akavihesabu ni vitano na kila choo kiko na maji hapo. Anasema hapana, maji hayatoshi, maana hata hakuna sabuni. Sasa utaleta nani hapa? Ni watu waondoke kwenda makwao, wengine hata wakalala nje ya pori kwa sababu hapa amefukuzwa. Tumekaa tu sisi wachache hapa na wengine wengi, basi wengine wakaenda huko, wako huku magaoni, sisi tuko hapa, tumebaki sisi. Hata hiyo sabato tumeomba tu sisi watu wachache tena hapa. Akasema kule kanisa imefungwa na nyinyi ombeni hapa, hakuna ruhusa, hakuna kanisa tena. Hata tulikuwa tunataka kujenga kanisa kwa sababu ile inaanguka. Sasa akasema hakuna ruhusa ya kujenga hapa. Wanasema hivyo hakuna ruhusa ya kujenga. Wenzetu wamejenga nyumba nyingi hivi, hata ukitembea kila mahali kuna nyumba zinajengwa. Lakini sisi hapa natuambia kwamba tuko na nyumba nyingi, kanisa tusijenge kwa sababu sio mahali kwetu. Sasa shida hii yoyote imeletwa kwa sababu ya kutufungisha kwamba tusiweze tukaabudu kule. Mimi watoto, sababu ya kuacha kazi, niko na watoto walikuwa ni wawili, lakini sasa wakawa wanatatizika, maana kazi wanafanya, lakini kufikia siku ya sabato hawapewi nafasi ya kwenda kuja kuabudu. Sasa akisema kule, mimi hii siku leo, hii siku hii ya sabato mimi ni yangu ya kufanya kazi ya kuomba kweli, lakini sasa anaambiwa hakuna hicho, wewe ni ufanye kazi. Sasa ni vita, akawa ni makesi, ni makesi haya. Hata akiwaambia besa, sasa akiwa ni hivi, mimi nitaacha hii kazi kwa sababu mimi sitaweza kukosea Mungu wangu, lakini niendelee na kazi. Mimi nitaacha, niangalie Mungu hatakosa kunipatia riziki. Akaacha. Ni wawili ambao walikuwa wako, mmoja alikuwa heko, mwingine akawa huko Bezi, wote wakaacha. Watu wengine wanauza vitu vya chakula, wengine wanauza samaki, hawa waume wengine wanafuga nani mbuzi, walikuwa wako na ng'ombe, walikuwa wako na kuku na hata kanga pia wako. Haya, ni wangapi hawa? Watatu. Haya, wengine wanapasua mbao. Sasa yule mwingine wanajenga. Sasa yule akitoka akienda kutafuta kujenga, huyu naye ameenda kwake kwa mbao, na huyu naye ameenda kuuza hii chakula. Jioni wanaleta pale, basi wanachanganya, wanasema haya sasa hichi na tuende kununua chakula. Ndio hivi sisi tunakula kabisa, hata tukai na njaa.
Kwa sababu anafanya kazi yake ya mkono, kwa sababu atakuwa na nafasi ya Mungu wake. Ameacha kwa hivyo, kwa sababu kule ni kweli anapata riziki, lakini sasa hana ule muda wa kuwa anaenda kuabudu, wakaacha kwa swala hili.
Na hata juzi ndo walikuja wakatufukuza for good, ndo wameweka ulinzi hapa usiku na mchana. Hata kanisa walifunga wakasema hakuna mtu kuabudu hapa kanisani, kila mmoja aende kwao na akaabudie huko kwenye atakuwa. Hata hawa kwenye hili boma wanaabudia kwa boma, hawaabudii kanisani. Ni kweli kuna wengine waliacha mabwana wakakuja hapa na watoto, na si eti hiyo ndio ilikuwa ni chanzo cha kuwa wakosane. Walikuwa na migogoro hata before wakuje hapa. Watoto hawana amani, bibi pia naye hana amani, na watu wa kuvurugana kila wakati. Kanisa ilijaribu kuingilia kati kukanya, lakini hivyo hivyo maelewano yakawa bado hayajakuwa mazuri. Bibi wakija wakielewana na mume wake, wakienda nyumbani bibi anaregeshwa huku.
Ilifanya uje hapa?
Ujumbe uliposhuka kupitia kwa nabii wetu, nabii wa Mungu, ujumbe ulishukishwa kwamba ni maonyo kupitia kwa kanisa, ulimwengu na viongozi. Ndiposa tukawa tunahudhuria after kupata ule ujumbe na yale maonyo ya Mwenyezi Mungu, na vile ujumbe unaendelea ukishuka kutuelimisha ni jinsi gani mwanadamu anapaswa kukaa ndio awe katika ile njia salama, kwa sababu ulimwengu umeisha. Mungu mwenyewe anataka kuharibu huu ulimwengu na moto, na jehanamu haijaumbiwa mwanadamu. Jehanamu iliumbiwa shetani na malaika zake. Na jinsi venye Mungu ni muumbaji wa kila kiumbe, hataki mwanadamu yeyote aweze kupotea. Ndiposa tulikuwa tunaeneza ujumbe wa malaika watatu ulimwenguni kote. Tukaanza na vijijini, tukaanza na sehemu mbalimbali kuhubiri, hospitalini tunatembelea wagonjwa, mayatima, tunaenda tukifanya huduma na kuenda kupeleka injili kila sehemu. Hiyo ndiyo kazi ambayo ilituleta hapa rasmi, ambayo Mungu mwenyewe aliagiza watu wakusanyike mahali pamoja tuweze kufanya kazi yake, na tukawa tunashirikiana hapa kwa biashara tofauti tofauti ili kujikimu kimaisha.
Tatizo ambalo limetutatiza sisi wananchi wa Vumbu ni kwamba hili kanisa hili masiku machache tu lilikuwa halina ushirikiano na wanakijiji, kwa sababu walikuwa hata mikutano ya chama ni hawaendi, na kunakaa watu wengi na wanafunzi wengi wako hapa hapa hawasomi, na siku hizi ni elimu. Kwa hivyo tukashangaa kwa nini na kwa hivyo nikiangalia sana kuna watu ambao walikuwa mabwana zao wanawatafuta, na wakina baba nao walikuwa wanatafuta bibi zao, wazazi nao walikuwa wanatafuta wazazi wao. Kwa hivyo tukaona hili jambo hili litakuwa monotonous, na mimi nikiwa mwenyekiti wa kijiji ni kwamba nikachukua hatua, kwa sababu nipeleke kwa wanahusika zaidi yangu, ili tuone hapa wanakaa kwa nini na tuone kwamba hao wanakaa hapa kwa sababu yake ni nini. Tukatia shaka kwa sababu ilikuwa hatuwaelewelewi, ndio maana tukapiga ripoti kwa wakubwa, na kweli tulipata msaada. Nafikiri nimeona tu kwamba watu wengi wamepatikana pale, hata sahihi wako. Hilo ndilo jambo ambalo limetutatiza, kwa sababu tulifikiria kwamba mtu akifa pale tutachukuliwa kivipi kama watu wanakufa na sisi hatujui. Kwa hivyo tulikuwa ni heri tupeleke kwa serikali ama kwa watu wengine ili hatua haraka ichukuliwe. Ndio maana kwa siku hayo maneno na tumepeleka kwa wakubwa.
Hawa si wakazi wa muda mrefu.
Wale walikuwa hatuwajui na si wakazi wa hapa, ni watu kutoka nje mbalimbali. Kwa sababu ile mara kwanza tulipokuja na askari tuliwaona watu wengi zaidi ya 100. Alafu tukachukua grupu kwamba wale wenyeji wa hapa ni wangapi, lakini tukaona kwamba hao wenyeji wa boma hili tulipata watu 29, ndio original Mdatas family 29. Lakini wale wengine tulioangalia ni watu ambao walitoka makwao, ambao walikimbia mabwana, mabwana waliacha bibi, na wengine walitoka mtuse mbalimbali kama Shimbali, Magaoni, Masindeni, walikuwa wametoka sehemu hizo ambazo hatukujua wamefuata nini. Walisema kwamba ni kuomba, lakini hata kuomba wanaomba si huenda nyumbani, hao wanalala hapa hapa. Sasa tukashangaa inakuwa namna gani, tukatishika sisi wana kijiji, kwa sababu mji kama huu unakaa watu zaidi ya 100, na wengine kama mimi mji wangu ni watu watano, wengine watu sita sita, hao wengine wanafanya kazi gani? Hii kanisa kwa kweli kutoka kitambo ilikuwa haina matatizo kama haya, kwa sababu ilianza 209 ikiwa limejengwa, lakini ilikuwa hakuna problem kama hiyo. Ilikuwa watu wanaswali, wanaenda nyumbani na wanaomba. Lakini hapa juzi juzi tu kama miezi hii kidogo tu ndio imetema hiyo matatizo huku kwamba hawa watu hapa wanafanya nini na ni wengi kupita kiasi. Hata katika hiki kijiji changu sasa hivi nikatishika nikasema, ili population katika boma moja watu zaidi ya 100, Nikajiuliza wanafanya nini hapa? Ndio maana nikapeleka mausaidizi ili waje wachunguzwe wanafanya nini katika hili boma.
Na hapa tuliko ni shamba ya Kiscol. Kiscol ni Kwale International Sugar Company Limited. Wenyewe wenye shamba wakaweza wakalete malalamishi kuhusu mambo ya uvamizi na watu kujenga manyumba kwa mashamba yao, na wakati ni wakati ambao wangetaka kutayarisha kupanda miwa. Na hiyo malalamishi kutokana kwa kampuni ya Ramisi Sugar Company ilitufikia, na wakaja wenyewe, wakakuja, tukakuja na kweli tukathibitisha kwamba kuna watu ambao wameweza kule, wameishi kule, wengine kuna mpango ya kujenga makao hata kanisa. Kuna kanisa moja ambayo mnaona vile nyuma yuko, ni kanisa ambayo iliwezwa hapa, ni shamba ambayo ilijengwa katika bila idhini ya kampuni, na wakaja na wakili wao, wakaja na surveyor wao, na wakaweza kuhutubia wale wakazi, wakaeleza sasa hapo sasa umekalia kimakosa na imefika wakati nyanyiko kuondoka, kwa sababu wanataka kufanya mambo ya maendeleo kwa shamba yao. Basi tukiwa kule ndio tukaweza kueleza hao pia. Tumekuwa pia na daktari ambao pia alikuja, daktari ambaye ni public health officer ambaye pia alikuja akagua, akaona kabisa hapa kuna mambo mengi ambayo itatokea kwa mambo ya madhara ya afya, kwa sababu vile watu wameishi hapa, watu wamekusanyika, watoto, wazee, na pia hali duni ya mambo ya nini, mambo ya bado wanajisaidia. Utakuta karibu hao watu wote ambao wanatumia choo moja ama mbili ambao pia sio hali iko sawa sawa. Daktari pia akachukua hatua na akapendekeza na akasema hii ni shida ambayo kitu shida itatokea wakati wowote, janga itatokea kabla, kama vile kwa mfano kama vile mambo ya vyoo vile imetengenezwa, maji, kwa mambo ya shida ya maji na janga ama ugonjwa itatokea kama vile kipindupindu. So daktari wakaeleza waondoke na waende at least watafute mahali ambao wataweza kupata mambo maji mazuri, na wengi wao watu wako na manyumba yao wamefanya kutoka makwao wanakuja kusanyika hapa. Daktari ameeleza kabisa na wametii, tunashukuru wameondoka. Hata vile ukiona saa hizi hakuna mtu yuko hapa, watu wamerudi makwao, majumbani kwao kufuatia hiyo agizo la daktari na wenye shamba kulalamika. So sisi tukiwa hapa tu, sisi ni kuja kuhakikisha kwamba mambo ya usalama, mambo ya afya vile daktari alisema hapa ni itakuwa time bomb. So kuangalia, kutembea, kuhakikisha, na vile mnajua hata vile imezingirwa na misitu kule, mambo mengi itafanyika kule kule, kuna misitu, kuna wanyama kule, mbogo, nyati kule, na hata fisi na hata pia chui. So kwa hivyo sisi ni kusema tu watu wafuate sheria na waeleze vile, kwa sababu hiyo mambo ya kutofunja kufanya mambo ya kunini ya kutofuata kanuni na sheria ya serikali, kwa sababu utakuta kule wale watoto walikuwa hapo, wengine walikuwa hapa bila idhini ya wazazi wao, wengine wamepotoshwa, wanaambia mkutane mahali hapo, wengine hata wengine waambia mambo ya skuli, mkiwa hapa mambo ya skuli hakuna haja mambo ya skuli. Kwa hivyo tumeweza kuongea nao na wengi wao wamerudi kwa hiari yao, na sasa hapa watu hakuna mambo ya watu kusanyika.